Usichukulie poa.
Hii ni hashtag usichukulie poa kutokea Wasafi FM. Mimi naitwa Zungu na leo ni zamu ya TB Joshua, mchungaji mashuhuri ambaye amefariki dunia hivi karibuni. Tunakuletea baadhi ya mambo ambayo pengine huku yafahamu. Cha kwanza ni hichi kwamba TB Joshua licha ya kwamba ni msiba uliowapata Afrika nzima kulingana na ushawishi wake, kwetu Tanzania pengine imetugusa zaidi, maana huyu alikuwa mkwe wetu. Usisahau ndoa ambayo ilifungwa kule Arusha kati ya kijana wa Kitanzania Brian Moshi ambaye alimuoa mtoto wa TB Joshua anaitwa Sarah Joshua na kuhalalisha undugu wa Tanzania na TB Joshua, kwa maana ya kwamba akawa mkwe wetu. Cha pili cha kujua ni kwamba TB Joshua kabla hajawa mchungaji alitakiwa kuwa mwanajeshi na alikuwa tayari kwa safari ya kujiunga jeshini, lakini kwa bahati mbaya treni ambayo ilikuwa impeleke huko ikaharibika, na ndipo hapo ndoto yake ya kuwa mwanajeshi ikafia hapo, na ikabidi ajiingize katika masuala mazima ya uchungaji. Na tangu akiwa mdogo ilionekana hiyo ni ndoto yake, alikuwa akiipenda Biblia sana. Pia alikuwa ni mdau wa mchezo wa mpira wa miguu, kwa sababu enzi za uhai wake aliwahi kuanzisha timu ya mpira wa miguu iliyojulikana kwa jina la My People FC ili kuwasaidia vijana ambao walikuwa na talent ya mpira wa miguu. Ambacho pia inabidi ufahamu ni kwamba washirika na makutano yake na TB Joshua wanakiri kwamba nabii huyo aliwahi kutabiri kifo cha Michael Jackson, lakini pia wanasema mwaka 2012 alitabiri pia kifo cha rais wa Malawi Bingu Mutharika, ambapo alisema kuna rais wa Afrika atafariki dunia, na wiki chache tu akafariki rais wa Malawi Bingu Mutharika. Aliwahi pia kutabiri matokeo ya mechi ya mwisho ya AFCON kati ya Zambia na Ivory Coast kwa kusema kwamba Zambia watashinda. Lakini pia amewahi kutabiri moja kati ya michezo ya AFCON kati ya Nigeria na Burkina Faso na kusema kwamba Nigeria wataibuka na ushindi, na ikawa hivyo kweli. Hii ni hashtag usichukulie poa, ilikuwa zamu ya hayati TB Joshua.
Usichukulie poa.